Kusema bana, mchezo unaenda kuchezwa Zanzibar na sio Dar es Salaam. Msemaji wetu yule Makonde yule anakwambiaje, endeleeni kununua tiketi kwa sababu baada ya mchezo ndipo tutatoa taarifa rasmi ya mchezo huu utaenda kuchezwa wapi. Yaani unatuuzia tiketi alafu hujui unaenda kucheza wapi fainali. Inakuja akilini? Huo ni wizi. Huo ndo wizi. Sawa, ndio wizi kwa sababu tumekata tiketi sisi mchezo wa makundi wa mwisho, sawa, na Constantino. Kabla ya mchezo wakatuambiaje bana, mashabiki tumezuiliwa tusiingie uwanjani.
Ila hapo tiketi mshakata na wengi mlinunua kweli.
Tiketi tayari tumeshakata. Sawa, wengi tulinunua, sawa, kwenda kuisupport Simba iongoze kundi.
Wewe ulinunua kiasi gani au vile vile?
Mimi nilinunua kusema kwamba hizi tiketi tukae nazo hadi siku ya Simba Day. Mimi nimeona kwamba hapo pia nani ni wizi wa kuaminika. Hizi tiketi ukiziangalia zinaisha 2025 mwezi wa 6, zina expire hizi hapa. Kadi hizi tumeshanunua. Humu kuna 90,000, hakuna na watoto wangu karibia siku 9, kila siku 10,000 10,000. Sawa. Unaniambia kwamba nisubiri hadi tarehe siku ya Simba Day. Siku ya Simba Day hizi kadi zitakuwa zisha expire. Sawa. Haya, sasa hizo ziki expire, si tutaingiaje? Nini kama sio wizi? Au tukienda kununua kadi mpya hizi, maanake kiingilio kitahamia upande mwingine. Kwa sababu sasa hivi nilichokigundua kwamba hawa viongozi wa Simba wanacheza na akili zetu sisi. Sawa. Sisi sasa hivi Simba mimi naamini hatuna msemaji wa mashabiki. Sawa. Sisi mashabiki hatuna wasemaji, tulikuwa nao ambao wao sasa hivi huyu GB64 alikuwa msemaji mzuri tu na watu tulikuwa tunamfuatilia. Ila wamemfinya wakamweka store pale, katoka sasa hivi naye kama mjumbe ndio. Unaona? Yaani kawa yani mjumbe ndio kabisa, kila kitu anashangilia tu. Juzi anatuambia oh sijui yani kwa Mkapa hawatoki. Unaona? Kwa Mkapa hawatoki. Tena wanahamasisha kabisa kwamba lazima kitapigwa kwa Mkapa. Unageuka unatuambia kwamba bwana uwanja wa Amani pia ni nyumbani. Nini kama usio chawa? Simba, na sio kwamba hawajui viongozi, wanajua kwamba bwana hiki tunachokifanya tunafanya kwa maslahi yetu sisi, hawafanyi kwa ajili ya maslahi ya mashabiki. Sawa? Leo hii mashabiki, mimi naamini viongozi jezi wanapata bure, uwanjani wanaingia bure, unaona bana. Sisi kama leo mimi naanza kujiwekezea bukubuku, unaona, kuhakikisha Jeruta kitutolea uzi, mimi niko ofisini kwake nachukua uzi naweka mwilini, siingi uwanjani bure. Napambana nikijua bana kuna KMC hapo hapo, KMC kuingia 10,000, hakuna 5,000 kama kwa Mkapa. 10,000. 10,000 sio hela ndogo. Sawa? Una uwezo wa kula na familia yako na mkashiba fresh, unaona? Lakini mtu unaisolve ile, unajua bana Simba yangu inacheza. Unaona? Lakini linapokuja kisanga kama hichi cha kusema eti sijui Simba sijui imegomea mchezo, anayeumia nani? Ni sisi mashabiki. Sawa? Unanunua tiketi kwa ajili ya fainali na umeshatutangazia. Kwa nini wewe uliposikia tetesi za kusema bwana mchezo utaenda kucheza Zanzibar, kwa nini usiingie kwenye peji ya Kafu ukafuatilia hilo swala ukazuia kuuza mauzo ya tiketi? Mtu anauza VIP B anamaliza, Platinum zinaisha, VIP A zinaisha, na wanatuletea hesabu za kusema tiketi zilizouzwa ni 10,000, 16,000. Si wizi huo? Yaani mashabiki piga hesabu, Platinum, VIP B, sijui VIP A na mzunguko. Yaani sisi kwa kuwa hatuna ule utaratibu wa kufuatilia kwamba tiketi ngapi zimeuzwa, hata wangetuambia 1,000 sawa, lakini zimeuzwa tiketi zaidi ya 30,000. Unaona? Wanatuambiaje kwamba tumeuza tiketi 16,000? Huo ni wizi wa kuaminika. Yaani kama TAKUKURU walikuwa wanatakiwa waende kwa wachunguze viongozi wa Simba. Sawa? Hawa ni wezi. Sababu kwanza hawana huruma na mashabiki. Wao wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Sawa? Wewe unawezaje yani kuahirisha hivi vitu kirahisi rahisi? Unafanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha timu yako, si ndio? Timu iwe vizuri, ende kapambane. Unafanya usajili ili timu iwe nzuri, ende kapambane. Sisi furaha yetu ni kuona Simba inafanya vizuri. Sawa? Sisi furaha yetu ni kuona Simba inacheza. Sasa wewe inawezekana vipi unasitisha mchezo wakati watu tumeshanunua tiketi? Ili bana, ili ndugu yangu Mbanga, la kuhamisha mpira kutoka Tanzania bara kwenda visiwani, mimi kama mimi binafsi imeniuma.
Na kwanza ushatapeliwa, si ndio?
Na nimeshaibiwa, yani utapeli na wizi. Huu ni wizi wa kuaminika. Viongozi walikuwa wanajua, na ndio maana wakauza tiketi wiki mbili kabla. Simba Day yenyewe wakitangaza tu wanauza bwana tarehe 8 Leo tarehe 1 tunaanza kuuza tiketi. Unaona? Utasikia tumemaliza siku 2 kabla ya mchezo. Unaona? Sasa inawezekana vipi fainali kubwa kama hii ambayo sisi hatujawahi kuiona? Tunataka mimi 93 nilikuwa na miaka sijui mingapi, mdogo kabisa yani. Unaona? Sijui hata mambo ya mpira. Leo fainali juzi juzi hapo wenzetu wamecheza, mimi kuanzia nusu, kwanza sijawahi kuiona nusu fainali. Nimeshuhudia nusu ya Yanga, nimeenda mwenyewe kwa mapenzi kwa bana, mimi hao hata nataka nikaweke historia kwamba bana Yanga wakati anacheza fainali nilikuwepo uwanjani. Nimefuatilia hadi fainali niko pale. Sasa ni safu ya ushambuliaji. Unajua Simba tunafeli kuhusiana na swala ushambuliaji. Simba ilijitahidi sana kufanya usajili. Ilijitahidi sana, tena tunawapongeza viongozi katika hilo, lakini swala la forward bado iko butu. Iko butu, yani hatuna forward ile ambayo ina uchu kabisa kusema bana hii mimi naenda kuipambania timu na ikafanya kitu. Simba hatuna.
Yaani unasemaje hivyo wakati kwenye ligi kuu tunaona kama kina Ateba wana zaidi ya goli 13 tunaona. Mukwala naye ana goli ambazo zimefika double digit kuanzia 10 kuendelea. Unasemaje hivyo kina wana magoli nao mengi? Unasemaje kwamba safu yako ushambuliaji sio nzuri?
Yaani sasa utapozungumzia safu ya ushambuliaji haina maana kwamba haipati magoli. Inapata magoli. Isipokuwa zile nafasi zinazotengeneza zinakuwa ni nyingi, alafu utekelezaji ni mdogo. Kwa hiyo magoli kupata ni lazima wapate kwa sababu wapo uwanjani na wanatafuta magoli. Lakini haina maana kwamba wao ni wazuri, wanafanya kile ambacho sisi tunalizika nacho. Kupata magoli watapata, lakini hawana ubora ule ambao sisi tunautegemea.
Kwa hiyo wewe unamaanisha, maanake unapoongelea safu ya ushambuliaji hiyo kuna Mukwala na Ateba. Wewe unamaanisha hujalizika nao au?
Yaani sijalizika nao. Tena huyo Ateba ndo kabisa. Ateba akikaa, yani kama kikosi kisha pangwa, akaanza Ateba, yani sina imani naye. Yani bora mara 10 Mukwala. Unaona unyumbulifu wake ule, yani nini? Yani forward anakuwa ni mwepesi wa maamuzi, unaona? Lakini kwa hicho kitu kwa Ateba ukioni. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwa Ateba sawa anapata magoli, lakini sio yale ya kutuaminisha kwamba ni professional.
Kwa hiyo hujafurahishwa na usajili wa Ateba kwa ujumla, si ndio?
Mbanga, mimi sijafurahishwa na usajili wa Ateba. Hata kama anatupa matokeo kuna baadhi ya game, lakini sio forward wa kujivunia kabisa kwamba bana sisi tuna forward. Sawa? Sisi hatuna forward wa kusema kwamba bana Ateba tunaye, tunavimba. Kama kipindi kile tuko na Meddie Kagere, sawa? Yaani pale unamweka Kagere, pale unamweka Boko. Hiyo lazima tu unatuna, unajua kabisa kwamba bwana mashine zile pale ukosa Boko. Kagere lazima mtacheka, lakini sio kwa Ateba. Ateba, yani hebu angalia juzi kwanza mchezo wa finali uliochezwa ule. Yani Shomari Kapombe kakupigia vipasi. Sawa bana, ambao ile pale ile angekuwa kama mtu mwepesi kama Mukwala. Sawa? Ile tunafurahi. Sawa, Morocco tungerudi wanyonge. Unaona? Ile yeye yani kutokana na uzito wake ndio hiyo sasa kapishana mpira. Kwa hiyo yule kwangu mimi na mashabiki wengine wenye kujua mpira, sawa? Yule sio forward.